Kwamba simamieni viapo vyenu kwa kutunza siri na kujitoa au kutokuwa wanachama wa chama cha siasa katika kipindi chote cha uchaguzi.
Leo tarehe 4 mpaka tarehe 6 tunafanya mafunzo kwa wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata kwa ajili ya kufanya maandalizi ya uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani utakaofanyika tarehe 29 Oktoba mwaka huu 2025. Kwa hiyo mafunzo haya yanaenda kuwapa uelewa na ufahamu ili waweze kusimamia uchaguzi huu kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu na miongozo ya tume bila kuleta migogoro au vurugu. Tunataka uchaguzi huu uwe wa amani na utulivu, na ndio maana pale wamekula kiapo, na wamekula kiapo kukataa au kukubali kwamba wao hawahusiani na chama chochote. Lengo letu ni kufanya uchaguzi uwe huru, wasifungamane na vyama vyovyote. Hii ni tume ambayo iko huru na hawa ni kama marefari, hawatakiwi kuwa na upande wowote ule.
Sababu ni moja kati ya kanuni za kuzingatia ukiwa kama msimamizi msaidizi wa uchaguzi, ili kusudi uweze kufanya kazi kwa kuzingatia pande zote, kwa sababu kama utakuwa bado ni mwanachama, ina maana utajikuta muda mwingine unafanya kazi kwa kuzingatia itikadi za chama chako au kwa kupendelea, lakini kwa kujivua inakupa wewe nafasi ya kuwa huru kuweza kufanya kazi kama tume inavyoagiza. Sisi tukiwa kama wasimamizi wasaidizi tutakuwa ndio wabeba lawama, lakini nafikiri kuliepuka hili ni kuzingatia usawa, lakini pia kuzingatia haki, kwa sababu uchaguzi unatakiwa uwe wa haki. Kwa hiyo tutaenda kuzingatia, lakini pia tutazingatia maagizo yanayotolewa na tume, kwa maana kitakachoagizwa ndicho kitakachofanywa kwa uwazi na haki kabisa. Nataka kuamini kwamba hakutokuwepo na hivyo vitu vya sintofahamu ambavyo vitaibua watu kulalamika au watu kuona kama uchaguzi haukwenda sawa sawa.
Mafunzo haya lengo kubwa ni kutuwezesha sisi wasimamizi wa uchaguzi tuweze kwenda kusimamia vizuri kwenye maeneo yetu ya vituo ambayo tumepangiwa kila moja kati ya wana mafunzo tuliomo humu ndani. Sisi kama wasimamizi wa uchaguzi ni kweli tunaweza tukabeba lawama kweli kweli, lakini cha msingi tunachopaswa sisi ni kusimamia kanuni na taratibu za uchaguzi.